Toka Konde Gang Worldwide, Konde Music Worldwide, ni IBRAAH kwa mara nyingine tena na bonge ya mkwaju mpya ambayo imejulikana kama Nimpende. Ni moja kati ya ngoma kali sana ambazo zimetoka vichupa vyake ndani ya mwezi wa pili. Ni moja kati ya ngoma ambayo audio ilivyokuwa imetoka watu waliitabilia kwamba hii ni ngoma ambayo itakuja kufanya vizuri sana, na katika ngoma ambazo alizitoa tatu, ambayo kuwa hii ya Nimpende, lakini pia alikuja akatoa ngoma nyingine ambayo ikaitwa Mapenzi, lakini kuna nyimbo nyingine ambayo alitoa alimba na Skies kutoka Nigeria. Ni nyimbo ambazo zilitoka wote kwa pamoja na alizipa jina kwa sababu zilikuwa tatu, alizipa jina akaziita Karata Tatu.
Karata tatu.
Watu Karata Tatu.
Ndio.
Lakini mi design wakati naanza kuzisikia hizi ngoma, karata yangu ilikuwa imedondoka kwa Nimpende, hii nyimbo ambayo imetoka video leo.
Ndio.
Ni nyimbo ambayo nilivyosikiliza niona mshikaji amebadilika sana, amejua kucheza na melody lakini na mziki wa sasa hivi vile ambavyo unataka kutokana na vile mziki ambavyo sasa hivi upo.
Ndio, ndio, ndio.
Ukisikiliza IBRAAH alivyoimba kwenye hii ngoma unamvutia pembeni, unamweka kwenye kundi moja na wasanii kama wakina Rema kutoka Nigeria.
Ndio.
IBRAAH naye namuona anaingia humo, lakini kuna mtu mmoja ambaye Nigeria anafanya vizuri sana, wanamuita Fireboy na wengi.
Fireboy. Ndio, ndio.
Lakini pia hata kibongobongo IBRAAH anakuja na mziki huo wa toni fulani kama za kunungunika fulani, na kwa bongo hapa yuko IBRAAH, lakini pia namuona na msanii kama Marioo naye pia anafanya style hiyo. Lakini kwa IBRAAH imekuwa ni surprise sana kwa sababu beat ambayo imepiga mule ndani, ukiangalia kichupa vile ambavyo kimo mule ndani, bwana dogo ameimprove sana, ametisha sana.
Ndio. Sana. Bana, ametisha, ametisha sana, ndio. Na ukiangalia ni nyimbo ambayo inazidi kufanya vizuri sana. Na ndani ya muda mchache ishafikisha viewers wengi sana.
Wengi sana.
Kwa hiyo ukiangalia ni ngoma ambayo inazidi kutisha sana kwa hapa Tanzania.
Na
Ni msanii ambaye Harmonize amemtengeneza msanii ambaye anapendwa. Ukiangalia sasa hivi wasanii ambao wanapendwa hapa Tanzania, IBRAAH huwezi kumtaja, huwezi kumwacha kabisa.
Huwezi kumwacha.
Umeona? Kwa hiyo ni msanii ambaye anapendwa sana IBRAAH. Na ukiangalia comment hapo chini ni comment ambazo watu wana appreciate tu kwa kile kitu ambacho amekifanya IBRAAH. Kwa upande wako wewe unaweza ukazungumziaje hiki kichupa ambacho kimetoka cha IBRAAH TZ?
Ya, kichupa ni kikali, lakini pia japokuwa kichupa ni kikali, unajua sometime nyimbo inabebwa na audio, video inabebwa na audio vile ambavyo ilikuwepo, lakini pia sometime pia audio inabebwa na video.
Yeah, ndio, ndio. Ndio, ndio, yeah.
Kwa hiyo ukiangalia audio ni kali, kichupa kinakuja kumaliza kabisa kwamba hii ni kali, kwa sababu tumeangalia kwenye video uhalisia vile ambavyo upo, tumeona ameweka watu ambao wameendana na kile kitu ambacho amekiimba mule ndani.
Yeah. Na ukiangalia kabla hujaenda mbele sana, tumeona location za ile video, umeona, tumeona pia watu ambao wapo mle ndani ya ile video.
Tumeona
Tumemwona Harmonize kama daktari. Wewe unaweza ukazungumziaje kuweka vitu kama hivi hapo IBRAAH katika wimbo wake?
Yeah. Ni moja kati ya promotion ya nyimbo kwa sababu Harmonize IBRAAH ni msanii wake.
Ndio.
Endapo akikaa kwenye video ya IBRAAH, watu wataingia wengine kwa sababu wamesikia Harmonize yupo kwenye video ya IBRAAH.
Ndio, ndio.
Lakini moja kati ya kitu kizuri sana ambacho Harmonize anakionyesha kwa IBRAAH ni kwamba anamsupport jino kwa jino, kwa sababu tumeona
Yeah. Support kubwa, ndio. Yeah, ndio. Nyimbo nyingi za IBRAAH Harmonize yupo.
Harmonize huwa anashiriki hata kama hataonekana, lakini basi ataenda hata location kumshauri hivi na vile.
Anashiriki. Yeah, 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 ndio.
Na hii tumeiona hata Harmonize kipindi yuko Wasafi, yuko na bosi wake Diamond Platnumz. Mara nyingi tulikuwa tumeona sometime kwenye video Diamond anatokea akiwa anamsupport kitu kama hicho.
Yeah. Diamond anakuwepo. Yeah, yeah, ndio.
Kwa hiyo Harmonize kuna mazingira fulani ambayo atakuwa amejifunza mengi sana.
Kweli.
Tumeona hata kwenye video ya Rich Mavoko Ibaki Story, tumeona mle ndani Diamond Platnumz kwenye video alicheza kama yeye ndo polisi.
Sana. Yeah. Alikuwepo. Yeah, yeah, kweli.
Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho Harmonize amejifunza, na pengine hii itakuwa ni mazingira mazuri ya kumtengenezea IBRAAH kujiamini zaidi akiwa na bosi wake Harmonize. Kwa hiyo mimi naona ni moja kati ya mwendelezo mzuri, lakini issue kubwa ni kwamba ngoma ni kali, video kali, audio kali, na mimi naona kabisa kwa mwaka huu 2021 namuona IBRAAH Jicho la mbali sana, namtazama kwa jicho la mbali sana katika wanamuziki ambao naona atakuja kufanya vitu vingi na vikubwa zaidi.
Kali sana. Ndio. Na ukiangalia kuna mashairi ndani yameimba kamtaja Khadija Kopa kwamba mipasho sana hivi. Khadija Kopa na mipasho sana eh?
Ya, ukiangalia kwanza, ukiangalia jinsi nyimbo vile ambavyo ameimba, vile alivyokuwa akielezea, hii nyimbo ambayo anazungumzia kwamba yeye anataka mpenzi, umeona, yani mtu fulani ambaye anahitaji sana mpenzi, lakini sasa yuko katika kujishauri, nataka mpenzi wa design hii asiwe hivi, umeona?
Ndio. Postiana Hataki yule wa kupostiana sijui kwenye mitandao michambo sijui nini ndio.
Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho anakiogopa. Isitoshe kwamba wanaume wengi sana, sasa sisi vijana ambao tunaingia kwenye mahusiano, huwa mara nyingi tunakuwaga na vitu ambavyo tunakuwaga tunaviangalia sasa kwa mwanamke kwamba
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia wewe ushaye kumposti baby mama?
kusema kweli bado, ila nahisi kabisa siku ya kuja kumposti ndio siku ambayo nakuja kutangaza na ndoa moja kwa moja.
Kwa nini sasa? Mnakuwaga waongo je?
Hamna. Yaani siku ikija kusema nimweke hadharani, nimposti watu wajue kama Ngovi TZ anaishi hapa mzee.
Ndio.
Ujue ndoa iko karibu.
Historia ni kwamba kuna kipindi mimi nilikuwa nimezoea sana kila dem nampata namposti kila mtu nayempata yani namposti.
Unamposti.
Sasa ikaja time sasa ikawa inanisumbua sana hiyo. Umeona? Nikaja nikamposti msichana mmoja hivi, iliniletea shida sana. Yaani kuna mtu mwingine kumbe alikuwa ananikubali sana. Alafu nikaja nikaachana na yule msichana ambaye nilimposti kwa wakati huo. Sasa nikarudisha tena nguvu, umeona kule.
Kule.
Lakini sasa nilichokutana nacho kule akaanza kuniambia wewe mbona wewe uko hivi na hivi na hivi na hivi.
Yaani hujatulia.
Hujatulia sijui nini. Da, kwa kweli kika ni nani kika yani nikawa kama najifeel fulani kwamba mtu ambaye yani nimefanya makosa sana. Kwa hiyo kupitia kwenye kile kitu nikajifunza. Kwa hiyo sasa hivi siposti.
Hauposti. Hatari sana. Unajua kwanza, unajua sisi tunakuwa tunaposti sometime kutokana na ujana. Unajua ujana sometime unashangaa unamposti msichana, umeona?
Unakereketwa. Ndio.
Unamposti msichana, lakini baadaye tamaa zinakushika, unakuja kukutana na msichana mwingine.
Ya, ndio.
Umeona? Unakuja kuachana na huyu, yule mwingine ambaye unakuja naye unamposti tena. Sasa inakuwa vile inakuwa kama hazieleweki. Yaani mara nyingi watu wengi wanakuwa wanashindwa kuzuia zile hisia zao, hasa kwa sababu washangaa mimi nimempost afu kaja kaniacha. Sasa inakuwaje sasa?
Aha.
Wakati nishampost.
Aise.
Amenibwaga.
Unabwagwa mzee. Ila wewe unabwagagwa
Kumwaga kawaida. Unajua mimi hujue naachwa kwa sababu gani? Mara nyingi huwa nakuwaga niko busy sana.
Ndio.
Yaani huwa naachwa kwa sababu nakuwaga niko busy sana, kwa sababu huwa sometime mtu wangu anipigia simu sipokei, sometime message zinaingia na sijibu kwa wakati.
Uko busy sana. Ah, kweli hicho kitu uko sahihi.
Kwa hiyo sometime kama naona kama umshikaji anakuwa kama hanizingatii ama vipi.
Uko sahihi kabisa, ndio. Unamkaushia.
Kwa hiyo kama unavyojua kazi zetu, sisi kazi zetu unalala saa 9 za usiku, saa 12 asubuhi umeamka, na muda mwingi unakuwa busy mikoani hivi kutafuta interview, kutafuta material hivi design kama hiyo.
Ndio. Ndio. Umeamka, ndio. Ya, kweli. Ya.
Kwa hiyo
Kwa hiyo inabidi umpate mtu ambaye yani atakuwa Bennett na wewe kwamba akuelewe.
na kile ninachoona kwa ujana inakuwa ni ngumu zaidi, kwa sababu kwa sisi vijana ni kwamba unapokuwa na mwenza wako anatamani sana muda mwingi uwe macho sana na yeye.
Ya. Ndio. Ya. Macho muda mwingi message, umekula, sijui nini, umeendelea, umeenda chooni.
Umeona? Naye yeye. Umeona? Sasa na wenzetu hawaoni kitu chochote zaidi ya hicho kufanya hicho, kwa sababu mimi ni kijana na mimi ni mtoto wa kiume, na nilikuwa sometimes huwa nipambane sana nitafute maisha ili mradi baadaye tuje tuishi kwenye yale maisha ambayo watu wengi tunayatamani, au sio?
Ya, ndio. Ya, ya. Hata kama haupo yani anakuwa ana enjoy yani.
Ana enjoy. Sasa mimi ninapokuwa kwenye misimamo yangu kwa mama tulia, mimi nitafute hela, mwenzangu anakuwa ndio ule wakati uko moto kweli kweli, umeona?
Ndio. Ya,
Sasa ili mradi kutuliza ule moto ule ubize wangu nini, ndio shangaa anakuja kutokea mshikaji mwingine ambaye anakuwa hayuko bize kivile.
Ya, ambaye sasa yeye hana kazi.
Kazi anakuwa nazo ila anakuwa hayuko bize.
Yani furaha yake ni ile issue tu, au sio? Kwa hiyo inakuwa issue sana hapo. Yani kuendelea naye kweli mtu akikamata, unajua bwana, kuna watu akimkamata mtu wako yani wanahakikisha
Anamkamata kweli kweli.
wanamkamata kweli. Kwa hiyo hata wewe hata kama ukiwa busy nini, ise hapo ushamkosa tayari.
Ila hii inatokea kwa wanawake au wasichana wengi ambao wanakuwaga sio waelewa. Hawajitambui, kwa sababu unatakiwa muangalie mtu ambaye anakuwa anatafuta kitu gani kwako.
Hawajitambui, sio waelewa, ndio. Yeah.
Kuna mtu ambaye anakuwa anakupenda lakini japokuwa huko karibu na wewe, ila unaona kile kitu ambacho anakifanya.
Yeah, unaona kabisa, ndio.
Umeona? Kwa huyu jamaa bwana hayuko hivyo, lakini kuna kitu fulani ambacho anakifanya, lakini kwa sababu ya Hivyo.
Uko sahihi.
Kwa hiyo design pia wanawake watakiwa waangalie.
Yeah.
Na hii nyimbo tumeongea maneno haya yote kwa sababu ya maneno ambayo ameimba Ibra humu ndani.
Ibra, Ibra kaua.
Ni mule mule.
Bwana Ibra ni msanii ambaye kwa sasa hivi wasanii ambao wanafanya vizuri. Mpaka sasa hivi ana subscribers zaidi ya 200,000, si ndio?
200,000,
Ni msanii ambaye sasa hivi wakitajwa wasanii Tanzania bora, wasanii bora Tanzania, Ibra nao unaweza kweli ukanani?
Yeah. Ibra huwezi ukamwacha kwa sababu nimezungumzia kwa sababu ni wale new generation ambao wamekuja kwa nguvu kubwa sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava.
Huwezi kumwacha, si ndio?
Na ukiangalia sasa hivi Ibra hana mashabiki Tanzania tu, ana mashabiki Kenya, Uganda, Nigeria na nchi nyingi za Afrika.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ni msanii ambaye amekuja kwa nguvu kubwa sana.
Na ukiangalia kwenye comment pia Wakenya wamecomment sana.
Wengi, kuna mmoja anaitwa Asu anakuambia I love this video, you have never disappoint me Chinga.
Wengi sana. Umeona eh?
Yaani Chinga umenani kabisa. Na kuna mmoja anaitwa Sponsor anakuambia kama umependa Ibra gonga like.
Yeah.
Kuna like, kuna comment nyingine za Kifaransa ndugu yangu.
Kuna nyingine anasema huyu hapa, hey, I'm poor. I want to raise my family from poverty, but YouTube is not go giving me viewers. Yeah, I'm worse than others. Yani huyu tu amejaribu tu kuelezea hisia zake, yani kwamba yeye ni 20.
Yeah. Na hapa namsoma Neema anakwambia ui jamani hatari, Team Ibra gonga like hapa tujuane. Huyu Neema, Neema hapo unajua Ibra unajua wasichana wanampenda sana.
Kuna wengine anapendwa na wasichana. Wasichana wanampenda sana. Tumeona kweli, tumeona akiperform show pia wasichana wanakuwa na vibe kubwa sana.
Alafu wengi wanakuwa ile malika yake yani. Unajua malika mdogo mdogo.
Malika yake tu anda vidogo vidogo fulani vinatokea kumkubali sana.
Vidogo vidogo. Hatari sana nili.
Kuna message nyingine ya, kuna comment nyingine hapa inasema hivi, always you never fail Konde Konde, don't lose this talent, kwamba yani asikose hii talent, au sio?
Yeah. Yeah. Hatari sana.
Kwa hiyo Ibra ni mtu ambaye ana talent kubwa.
Yeah.
Kuna mwingine anasema I can't wait any longer, love from Kenya. Umeona eh?
Yeah.
Wa Kenya kama tulivyosema ni watu ambao wanamfuatilia sana Ibra. Umeona? Chinga hujawahi kulemba hata mara moja, dondosha like kama unamkubali.
Hatari sana. Hao ni mmoja kati ya watu ambao wamemfuata Ibra kwenye ngoma mpya ambayo inajulikana kama Nimpende, Nimpende.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah.
Ananungunika humo ndani. Hatari sana.
Ananung'unika hivi. Unajua kuna kipindi fulani nilimsikia Ibra anasema bro, anamwambia Harmonize, bro, watu wanataka nyimbo za kuchangamka.
Unajua mimi kuna kitu nakiona ni kwamba kila msanii ama kila mtu ametengenezwa na kipaji chake. Ni kwamba usije ukaforce kuingia kwenye staili nyingine ikiwa unajua ile staili inaweza baadaye ikaja kuwa shida ama hauiwezi, itakushinda.
Ndio. Ikakushinda. Ndio. Yeah.
Kwa sababu unaona Ibra watu wamemuelewa sana kwenye hii staili.
Yeah.
Anaweza akaja akachange staili akapoteza baadhi ya mashabiki. Kama tumeona kuna baadhi ya wasanii ambao inasemekana kwamba walipoteza mashabiki kwa kitu hicho. Design yupo msanii mmoja Lava Lava ambao watu wanasema kwamba alikuwa anaimba nyimbo nzuri sana zamani, alikuwa ananungunika, watu walikuwa walimpenda.
Ndio.
Kwa hiyo wewe baadaye alipokuja kuchange kidogo akapoteza mashabiki.
Watu kidogo akapoteza mashabiki kweli.
Umeona? Ndo yupo msanii mmoja yuko Wasafi ambaye inasemekana ni hivyo.
Yeah.
Sasa Ibra naye watu wamempokea kwa staili hii. Japokuwa wapo ambao wanataka aimbe staili fulani ya muziki, lakini yeye afanye staili ambayo anaona anaiweza yeye. Kwa sababu hata tunaona wasanii wa Nigeria wakubwa tunaona wanakaa kwenye staili zao.
Ndio. Wanakaa kwenye staili zao zile zile.
Waona kama mtu kama Burna Boy staili anayoimba.
Yeah.
Burna Boy ukimbadilisha pale umeweka kwenye staili ya muziki mwingine, unaweza ukamtesa sana.
Unaweza kuna Wizkid pale.
Na pia unaweza ukamshusha kwenye kiwango chake ambacho watu wengi wanamwamini.
Yeah, kweli. Ndio.
Wapo akina tumemzungumzia Rema, ni mmoja kati ya msanii ambaye amekuja kwa nguvu kubwa, lakini watu wamempokea kwa staili yake ile ya kunung'unika.
Yeah.
Kwa hiyo akitoka pale ya change style anaweza tukampoteza.
Kweli. Afu ngoja kabla hujaenda, umemzungumzia Burna Boy. Burna Boy mwanzoni kabisa watu walikuwa hawamuelewagi style yake aliyokuwa anaimba.
Yeah, kweli.
Umeona?
Yeah.
Yeah, walikuwa hawamuelewi kabisa. Walikuwa wanaona kama vipi tena huyu?
Jamaa.
Bana sauti tu fulani yani limekaa. Lakini the way amepambana nayo hiyo style mpaka sasa hivi Burna Boy wamemuelewa.
Yeah. Yeah.
Na watu wakishakuelewa katika style ambayo uliopo, I say unaweza ukafika mbali sana. Lakini ukibadilika ile style ambayo upo ukaenda style nyingine, kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanakufuatilia kwa ile style ulionayo watachange pia. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo Unaweza ukapoteza mashabiki wakubwa sana. Umemzungumzia Lava Lava. Lava Lava alikuwa anaimba staili zamani ya kunungunika sana. Nyimbo zake zamani zilikuwa zinapendwa sana. Umeona? Tumeona sasa hivi amechange, anaimba staili zingine, umeona? Amepoteza mashabiki pia. Umeona? Kwa hiyo ni heri kama msanii unaona una kipaji fulani, una sauti fulani, usibadilishe sauti yako. Labda unaona kama sauti yako ni kuimba bass, wewe unataka uimbe nani nyimbo za nani, eh? Yani ni heri ukasimama pale pale ulipo.
Ulipo, yeah, kutakuwa umetisha zaidi.
Yeah.
Bwana, ngoma mpya ya IBRAAH Nimpende ndio hiyo imetoka, kichupa kikali sana. Kwa hiyo design kama unaweza ukapita pale mjini YouTube kana kuitazama kichupa kikali kabisa kutoka Konde Music Worldwide. IBRAAH kwa mara nyingine tena, Harmonize akiwa ameonekana kwenye video akiwa kama daktari, yani kama IBRAAH amezidiwa design kama hiyo anamuaisha kwenye matibabu. Kwa hiyo pita hapo, tazama ngoma, lakini usisahau pia kubonyeza alama ya subscribe kwa update zaidi. Mimi ni yule kama Ngovi TZ.
Na mimi najulikana jina moja tu la Ndoli TZ, to follow Instagram Top Level TZ. Bye bye.
Asante.